Suala lake ni wewe umetaka kumuoa mwanamke, mwanamke mwenyewe ukamwambia sasa mahari yako sema, akakwambia mimi mahari yangu nataka unifundishe dini, nataka unifundishe au mimi nataka unisomeshe Qur'ani, mswafu mzima, juzu nzima, sura nzima, usiondoke. Mwanzo ule mume si mpaka awe ayue hiyo dini, umwambie mume nataka unifundishe dini. Lakini akikwambia mimi nataka unifundishe dini, maana yake mimi nataka niwe naijua dini. Ikiwa ni wewe utanifundisha, ikiwa wewe utanitafutia mwenyewe kunifundisha, lakini nimekupa jukumu la kufanya nini? Unifundishe dini. Je, sasa utamfundisha dini kiwango gani? Ndo swala lake. Utamfundisha dini kiwango cha kuwa yeye aambiwe amejifundisha dini. Mfundishe dini kwa kiwango ambiwe huyo amejifundisha dini. Kiwango cha mtu kwa ajua kutawadha, ajua kutamba, ajua kuoga janaba, ajua kuswali, ajua kutayamam, ajua kusoma Qur'ani, ajua hili la halali, ajua hili la haramu. Hajui kurithisha, si tatizo. Hajui nahau, si tatizo. Hajui balagha, si tatizo. Hajui sera, hata hajui mtume amezaliwa wapi, amekufa wapi, lakini ajua kuswali kisawa sawa, ajua kufunga kisawa sawa, ajua kuoga janaba kisawa sawa, ajua kukaa hedhi, kuitairisha na hedhi sawa sawa. Halas, haya mengine baadaye, lakini tutakwambia sasa umemfundisha dini, yani basic katika ile dini, tumefahamu. Lakini usiwe na tamaa hilo. Mwanamke aje kukwambia mimi nitaka nifundishe dini tu, hoyo ataingia peponi na kina Sayyidatina Aisha ngoma draw. Akwambia mimi nitaka unifundishe dini tu, hoyo iandae peponi, ataingia wale wake za mtume akiingia naye atakuwa katikati inshallah.